Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji, natumai mnaendelea vizuri popote mlipo. Karibuni nyote kwenye somo hili la leo nimewaandalia, natumai kuna kitu cha kipekee mnakwenda kujifunza. Basi msisahau kusubscribe, kushare na wengine wapate kufikiwa na ujumbe huu wa Kristo, kwa kuwa tunayo sababu ya kumshuhudia popote katika jamii yetu. Basi sio lazima wote tufungue makanisa, sio lazima wote tufungue vituo, lakini pale ambapo tunapokutaniwa ndipo sehemu sahihi ya kumtukuza Kristo, haijalishi ni wapi. Sasa leo ndugu zangu, nilikuja na kitu kingine ambacho nimetaka niwaonyeshe. Unajua, tuna kila sababu niliwaambieni ya kusoma imani ya watu wengine kwa ajili pia ya kutaka kuwaelekeza na kuwaonyesha kuwa hawapo katika imani ya kweli, wamrudilie Kristo, ndiye Mungu wa kweli na ndiye pekee mtakatifu na muweza wa yote. Tuna kila sababu ya kuambia haya kwa sababu hata Paulo alikuwa msomi sana, alisoma imani ya baba zake, aliyajua mapokeo na kuyashika ya baba zake vizuri kuliko kawaida. Kwa hiyo Kristo akamtumia katika umahiri aliyokuwa nao mpaka akawa juu ya elimu yoyote. Na mwenyewe alikiri na kusema kwamba ama injili ninayoihubiri siyo ya namna ya kibinadamu, bali ni ufunuo kutoka kwa Kristo. Sasa nataka kusema hivi, katika pekenyua pekenyua nimekwenda kukutana na aya hii. Sasa nilikuambia download Qur'ani. Unapo download Qur'ani, ninapotoa aya utakwenda kuisoma katika tafsiri ya Swahili. Then utakuja kukompea ninachokizungumza mimi kuwa ni cha uongo, hakijaandikwa au hakina ushahidi wowote. Na ninafahamu kwenye channel hii wapo Waislamu ambao wanasikiliza na kuzifuata hizi video. Sasa kama utaona kuwa naisingizia imani yako, basi namba zangu zipo hapo, unaweza kuandika kwenye comment, then nikakutumia namba zangu tukawasiliana ili uweze kuprove wrong kwa hichi nilichokiongea. Na nitatoa, nipo katika mikakati ya kupanga kila kitu safi ili nitoe namba official ambayo hata kwa wale ambao wapo tayari kwa ajili ya mijadala tutaifanya kwa ajili ya kuwapelekea watu kweli ipate kuwakomboa. Nataka nisome haya, hii ni Sura Al-Sabat. Mimi sijui Kiarabu lakini nasoma vile ilivyoandikwa. Qur'ani sura ya 34 aya yake ni ya 24. Sura hii inaitwa Sura Al-Sabat. Inasema, anaambiwa Muhammad na Allah, sema ni nani anayekuruzukuni kutoka mbinguni na kwenye ardhi? Na hakika wewe uko juu ya uongofu wangu au katika upotofu ulio wazi. Nitakwenda kwenye tafsiri pia ya pili kwa sababu napenda sana kuitumia Qur'ani hii kwa sababu inaleta tafsiri zisizopungua 3 ama 4 na inakubalika. Tafsiri ya pili inasema, sema ni nani anayekuruzukuni kutoka mbinguni na kwenye ardhi? Sema, Mwenyezi Mungu. Hakika wewe au sisi tuko kwenye uongofu au tumo katika upotofu ulio dhahiri. Ya tatu inasema, sema ni nani anayekuruzukuni kutoka mbinguni na kwenye ardhi? Sema, Mwenyezi Mungu, na hakika sisi au nyinyi tuko kwenye uongofu au katika upotofu ulio wazi. Nikimalizia na ya mwisho inasema, sema Ni nani anayekuruzukuni kutoka mbinguni na kwenye ardhi? Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu. Na hakika sisi au nyinyi tuko katika uongofu au katika upotofu ulio wazi. Pointi yangu ipo hapa. Muhammad anachanganywa akipewa amri ya kusema. Kusema huku ni kudhihirisha kwa watu kuwa yeye na Allah wapo katika uongofu, then tena wapo katika upotofu ulio wazi. Manake ni kwamba unapofuata Uislamu, tambua ya kuwa Uislamu upo katika uongofu kwa mujibu wa Allah, lakini pia Uislamu upo katika upotofu ulio wazi. Sasa main point ipo hapa. Ikiwa Allah ni Mungu, inakuwaje yeye pia yumo katika upotofu? Ni swali la kujiuliza, kwa sababu tumepewa upeo wa kuchanganua mambo. Ikiwa Allah ni Mungu, inakuwaje Allah pia yumo katika upotofu na wala si katika uongofu? Hii ni ishara tosha ya kuwa Allah sio Mungu, kwa sababu ni mpotofu. Na ikumbukwe maandiko yako wazi. Ukisoma katika kitabu kile ni cha Mithali, sura ile ni ya 17, mstari wake ni wa 20. Methali 17:20 inasema, mtu mwenye moyo wa ukaidi hupata mema, na mwenye ulimi wa upotofu huanguka katika misiba. Ukisoma Methali 6:14 inasema, mna upotofu moyoni mwake utunga uovu daima, upanda mbegu za magomvi. Shetani ndiye mwenye kupotoka siku zote. Sasa Allah anasema yumo katika upotofu. Allah anakiri kuwa yeye pia yumo katika upotofu. Sasa huyu Allah ikiwa ni Mungu, inawezekanaje yeye awe katika upotofu? Manake ni kuwa huyu sio Mungu, kwa sababu shetani ndiye aliyeumbwa kwa ajili ya upotofu. Kazi yake ni kupotoa, kudanganya. Alivyomdanganya Adamu na Hawa, ndiyo kazi yake. Kazi yake ni kufanya mambo ya ujanja ujanja. Kazi yake ni kukufuru, kupotosha watu, kuwapeleka katika njia zisizo sahihi, akiwafundisha waache kumwabudu Mungu, waabudu jiwe jeusi, waache kumwamini Kristo, wamwamini anayekufa na wala hajui anapoelekea. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Kazi ya shetani ni kuwavika watu vazi la usiku, kama inavyosema kwenye juzuu hii ya ngapi? Wacha tuitazame hii juzuu. Juzuu hii ni ya 78, inasema, na tutakufanya kulala kwenu ni mapumziko, na tukaufanya usiku ni nguo. Kwa hiyo hii nguo ambayo shetani huwavesha Waislamu ndiyo nguo ambayo inayowafanya wasiamini kweli, washindwe kuona kuwa Allah ni mpotofu. Allah ni miongoni mwa wapotofu waliompoteza Muhammad, kiumbe wa watu, analia hajui atakachofanywa wala hana kuelekea. Aliyempotosha ni nani? Shetani, ikiwa ni Allah. Ukienda kwenye kutafsiri lugha ya Kiarabu, hata ukienda Google ni very simple and easy. Ukaandika God in Arabic language, watakuletea pale ni il. Il. Message kusoma Kiarabu. Shetani ukiandika pale devil au the devil, watakuandikia pale la.
Sasa watu wanajichanganya, hawajui wanamwabudu shetani kisiri, wakiwa wanazani wanamwabudu nani? Mungu. Shetani ni la kwa lugha ya Kiarabu. Mnaojua Kiarabu kama mtapinga mnajua, lakini ukweli mnao nyinyi. Lakini Mungu ama God kwa lugha ya Kiarabu ni il. Sasa huyu Allah ni nani ambaye ni mpotofu? Allah ni nani ambaye ni mpotofu? Sasa karibuni ndugu zangu, nendeni mkasome imani ya Kiislamu. Chukueni Qur'ani, sio kitu cha ajabu, ni kitabu kilichotungwa na watu, ikiwa ni watu ambao shetani amewatumia katika nafasi yao wazidi kukusanya maelfu ya watu watakaoenda motoni. Lakini pia nendeni mkasome udhaifu uliomo ili msipate tena kuwa na mashaka na imani ya Kristo. Ndugu zangu, nawapenda sana na waombeeni msambaze ujumbe ukawafikie maelfu ya watu wapate kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu amefanya mambo makubwa sana, ameinua watu wabaya kwa wazuri ili waweze kutengeneza vifaa ambavyo vitasababisha maelfu ya watu wafikiwe na nini? Wafikiwe na ujumbe wake. Kupitia mitandao hii ambayo kunafanyika ushetani, neno la Mungu linahubiriwa, linafikia maelfu ya watu. Kupitia mtandao huu ambao ushetani unatangazwa, ushoga, mambo kadha, ushetani, ukaidi unatangazwa kwenye hii mitandao, na sisi tunatumia nafasi hii kumtukuza aliye kweli, Kristo, Mungu mkuu Yesu, ambaye hata Qur'ani inatambua na kukiri ndiye mtakatifu pekee. Ninakuja na video nyingine ambayo very soon inayosema kuwa Allah ana dhambi na anahofia siku ile ya hukumu. Najua hautonielewa, lakini utapoanza kufungua Qur'ani pamoja na mimi utaelewa moja baada ya nyingine. Karibu, mimi naitwa Bernard Moses na kupendeni nyote kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Ubarikiwe popote. Amen.